Ejama kutokea SA South Africa. Leo tuko na kipenzi kijana wetu mtoto wa Zari the Boss Lady. Huyu ni mtoto wake Zari wa kwanza mkubwa kabisa, kijana ambaye amekuwa anatajwa pia kufanya vitu vingi sana, lakini kinachowashangaza watu wengi ni namna ambavyo jamaa anaonekana kuwa kama laini laini sana, yani rojo rojo, sijui inaeleweka pia kwenye hili. Bila kuzungumza maneno mengi leo, nisije nikazichukua lawama zenu, inabidi wasikilize kwanza Watanzania wenzako kwenye hii lawama ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anampelekea huyu mwanae, akishangazwa pia na namna ambavyo kijana wake anaonekana kuwa na mwili mkubwa shababi, lakini anashindwa kufanya kazi za wanaume wenzake. Kwa mfano, jamaa alishindwa kufungua tairi ambayo ina pancha kutoka kwenye gari na mamake Zari the Boss Lady kwa maana ya kulibadilisha tairi hili, na Zari akaamua kudropisha ama kudondosha maneno makali kwa mwanae huyu, akishangazwa kwa nini huwezi kufanya kazi ndogo kama hii. Kijana ambaye ukimtazama unahisi ana miaka kama 32 hivi, japo huko tumejaribu kidogo kurabudisha au vipi? Basi sawa bana, ngoja wasikilize kwanza Watanzania wenzako, alafu mimi na wewe tuendelee kubonga pia kupiga stories zingine kibao kutokea hapa hapa mjengoni Hot Chamber au vipi bwana? Twende sawa, tuenjoy pamoja. Licha ya Zari kulalamika kiasi hiki, lakini kwetu sisi wengine imesindikiza siku yetu na kuifanya pia siku kuwa poa kuliko siku zote ambazo tumepita hapa nyuma, au vipi bwana? Mwezi wa makopakopa ndio huu hapa, Valentine inakuja kama ifuatavyo. Sijajua umejipangaje, lakini ngoja kwanza tuishi na ndugu yetu huyu jamaa. Nafikiri kwa majina yake halisi anaitwa Pinto. Basi nitapita na Watanzania wachache. Nafikiri nikianza na hizi jumbe kuna namna nitaeleweka vizuri. Utajua kwa nini nimezungumza hiko ambacho mimi nimekizungumza bana, kwa sababu Watanzania si wamezungumza pia kwao, baada ya jamaa kuonekana kama mbona uraini umekuzidi bro. Sawa, bila na baadhi ya jumbe sema matusi kama mengi sitaupita nazo. Huyu hapa anaitwa Mike anasema kwani nilivyoona mimi ndivyo mlivyoona nyinyi ndugu zangu. Sawa, huyu anaitwa Ruby anasema huu mwendo vipi tena? Huyu anaitwa Salma anasema kanafaa kwa matumizi ya Hoya, noma sana. Huyu hapa anaitwa Tuna Kasimu anasema mbona anatembea hivyo? Huyu anaitwa MC Independent anasema anatembeaje huyu jamaa? Fauzia anasema I say inashangaza. Braki anasema sijamuelewa huyu mwamba, ni mwamba kweli, anaweza kakaza kweli. Kuna watu wanahisi kama huyu jamaa nikujuza tu pia kwamba huyu si mtoto wa Zari yule ambaye alitujuza kwamba eti anajihusisha na da. Basi bwana, huyu anaitwa Taliano anasema huo mwendo tu biashara imeisha. Anaondoka kama Juma Lokole. Huyu anaitwa Tuma anasema angejikaza basi atembee kiume. Huyu anaitwa Jovita anasema kuna wakati alikuwa housemaid ukamwogopa kabisa. Huyu jamaa anasema huyu anavyotembea tu anaonekana wahuni washa yeye bra. Sawa. Bwana, mambo ni mazito kweli haya. Bana, Zari yuko na mtihani mmoja mzito hapa. Rajabu anasema huyu dogo kama kauza kombe hivi. Sawa, Rajabu. Huyu anaitwa Zainabu anasema mwanaume hatembeagi hivyo kwanza. Ama Jeze anasema just a tire, yani a tire. Huyu anaitwa si uishi na wewe na mwanao hivyo hivyo, kwa nini unapangia watu maisha? Basi bana, huyu hapa pia anasema anaitwa Woman anasema kuna uzima kwanza hapo, akijikaza kufungua anaweza sawa. Huyu anaitwa Sofia anasema sio Zuchu umewatamani na wewe si una wa kwako. Basi sawa bana, tuachane na mambo. Swala ni kwamba huyu jamaa hapa Zari anamlaumu mwanae kwa ulaini ambao anauonyesha na kushindwa kufungua tairi. Bana, sasa Zari anasema tairi tu linakushinda kufungua mtoto shababi kama wewe. Kinachoshangaza watu wengi ni mwendo ambao huyu jamaa anautembea hapa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba mama yake mzazi kapigilia msumari hapa akimwambia kwamba mtoto gani wa kiume unashindwa kufungua tairi kwenye gari. Kitu kimoja kizito sana hiki ambacho amekionyesha huyu jamaa. Sema mimi leo bana sitaki kabisa kuongea maneno mengi. Kwa wenzangu wanasema wakubwa wenzangu mtakuwa mmeelewa kitu gani ambacho nakimaanisha, kwa nini sitaki kuongea sana, lakini kwa mujibu wa comment pia ambazo umeziona utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho kinawashangaza watu wengi kutoka kwa ujamaa kupitia hiyo video ambayo Zari the Boss Lady pia ameshare na sisi leo tuweze kuitazama.
Urojo urojo wa manetu kutokea SA South Africa. Wana wanasema jamaa, mbona kama ume left group hivi? Hey, enjoy, inaitwa Hot Chamber. Kijana wako mimi sign out saa hii hapa mpaka baadaye baadaye sana. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba huyu Pinto ni moja kati ya watoto wa Zari the Boss Lady ambao wanapendwa na girls wengi sana. Jamaa na mashauzi kibao huyu, ila huu mwendo.